Na mwenyekiti wa Asma Mwinyi Foundation. Tupo katika siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia, na siku hii ya leo tupo katika kuendeleza mada yetu ile ile na si nyingine ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Lakini hii siku ya leo tupo tumejikita katika masuala ya michezo, na hapa leo tuna mgeni wetu ambaye ni Awadh Maulid Mwita, ametoka kutoka shirika la mpira wa miguu Zanzibar. Karibu.
Asante sana, nafarijika sana kuwa moja kati ya wachangiaji au wachangia mada kuhusiana na masuala mazima haya ambayo yanaendelea ya udhalilishaji. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo katika segment hii na bila shaka kitakuwa ni kipindi kizuri sana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana.
Labda nianze kwa kukuuliza kwamba hivi unadhani huu udhalilishaji wa kijinsia umeenea vipi katika sekta yako na kama kuna athari zozote ambazo zimejitokeza na kama kuna mambo yoyote ambayo yamejitokeza na vipi umechukulia hatua katika jambo hili?
Ndio. Asante sana. Kwanza niseme tu swala la udhalilishaji ni swala ambalo lipo katika jamii yetu kwa ujumla, na ukizingatia zaidi katika hii miaka ya karibuni, nadhani zaidi ni kutokana na mitandao ya kijamii na mabadiliko chanya yanayosababishwa na ulimwengu ambao tunaenda nao wa kidijitali.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo matukio haya yamekuwa ni rahisi zaidi kuripotiwa, labda ukijumlisha au ukijumuisha na kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa nacho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo si kwamba haya matukio labda tuseme inawezekana sasa hivi yameshamiri kutokana na sababu mbalimbali ambazo labda nitazielezea kwa ufahamu wangu, lakini sisi tukiwa kama shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar na chombo ambacho kina dhamana ya kusimamia mpira wote wa miguu Zanzibar, tumekuwa tukikutana nazo changamoto hizi aidha moja kwa moja kupitia chama au shirikisho ambalo tunaliongoza, lakini pia tumekuwa tukipata kesi mbalimbali katika jamii ambazo zinatuzunguka kuhusiana na swala kubwa hili zima la udhalilishaji.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli swala hili lipo na ni swala ambalo limekuwa likikera ama limekuwa likirudisha nyuma juhudi za kuhakikisha tunakuwa na maadili mazuri, lakini pia tumekuwa tukihakikisha tukiwa tunapata maendeleo.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua maendeleo yanatokana na vitu vingi ikiwemo kuhakikisha masuala kama haya ambayo yapo katika jamii yanakuwa yanapungua ama yanaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tunakutana nayo mara nyingi, na si kwa upande wa mipira tu, lakini katika michezo tofauti tumekuwa tukikutana na kesi hizi mara nyingi, ikiwemo udhalilishaji upo wa aina tofauti.
Ndio. Tofauti tofauti. Mhm.
Kuna udhalilishaji ule direct ambao mtu anakuletea kesi labda pengine saa nyingine ameshikwa sehemu ambayo hajaridhia kutokana na situation ile ambayo yuko nayo.
Mhm. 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 Mm.
Mara nyingine tumekuwa tuna waamuzi wa kike wamekuwa wakiharasiwa katika mambo kama haya, lakini pia saa nyingine unakuta udhalilishaji wa fikra.
Mm. Mm.
Maanake kuna maneno ambayo pia mtu anaweza kukwambia au akamwambia yule mhusika akajihisi amedhalilishwa kutokana na si kwa hiari yake manake.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika michezo, katika mpira wa miguu, na tumekuwa tukizisolve kesi hizi kwa aina tofauti. Kuna nyingine unazikuta moja kwa moja zinaenda kwenye madawati husika, lakini kuna nyingine ambazo zinakuwa zinafanyiwa mazungumzo kutokana na lile tukio lenyewe, nature yake lilivyotokea, kwa sababu binadamu unaweza ukazungumza kitu bila kukusudia ukamkwaza mtu na ikatafsirika kwamba umemdhalilisha.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mara nyingine huwa tunachukua hatua za kuwakutanisha hawa wahusika wawili au kama wapo zaidi, kujaribu kuangalia ni nani alikuwa mkosa, na kama kuna hatua za kinidhamu, mfano labda kama imetokea kwa viongozi wetu, tumekuwa tukiwawajibisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imeshatokezea mara mbili tatu, wengine tumewasimamisha, tumewafungia kwa muda kadhaa, kutojishughulisha na shughuli zetu hizi, na kuna wengine wamekuwa tukiwapeleka mbele zaidi katika maadili, au wengine wakipelekwa katika kama nilivyosema madawati.
Okay. Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo katika jamii, yapo katika michezo, na tunajitahidi sana kupambana nayo kadri ya uwezo wetu, na nadhani hatujapata kashfa kubwa sana katika swala hili kwa sababu tuna mikakati thabiti ya kuzuia haya masuala yasitokee katika uongozi wetu.
Mm. Mm.
Yes.
Okay. Sasa yani nikisema katika tukiangalia hapo hapo, na je, huu Udhalilishaji ambao unatokea, utasema ni kwamba unatokea kwa jinsia gani zaidi?
Mara nyingi unajua udhalilishaji unatokea kwa wanawake.
Mm.
Wanawake na watoto mara nyingi, kwa sababu mara nyingi katika jamii yetu imezoeleka kwamba watoto hawawezi kujieleza sana kwa sababu ya upeo wao mdogo waliokuwa nao.
Mhm.
Lakini kwa upande wa wanawake, kwa sababu wanawake ni watu ambao kidogo tunaweza kusema kwa jamii au kwa culture yetu sisi ni watu kidogo wamezoeleka kuonekana dhaifu, ingawa si hoja sahihi kusema wanawake ni dhaifu, lakini mara nyingi imekuwa inaonekana kama watu wanawaharasi wanawake kwa sababu ya vishawishi mbalimbali.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unajua jamii sasa hivi imegubikwa na mambo tofauti, kufuata mambo ya ughaibuni, kufuata mambo ambayo si utamaduni wetu, si mila zetu.
Mm. Mm.
Lakini kama nilivyokuambia, social medias na au digital platforms nyingi zimekuwa zikichangia watu kupata vile vishawishi ambavyo vinawafanya wawadhalilishe wanawake.
Ndio. Changamoto. Mm. Wanawake.
Kwa hiyo mara nyingi imekuwa ni wanawake zaidi.
Na pia hii pia ipo katika nani, michezo nayo pia.
Ya, ipo sana, ipo kwa sababu nitakupa mfano.
Mm.
Mfano unaweza ukakuta labda katika mpira kuna mwamuzi wa kike.
Mm.
Labda amevaa jinsi alivyovaa, lakini unaweza ukakuta saa nyingine unakutana na sintofahamu, labda mchezaji labda yuko mgongoni au amempa mgongo labda unaweza ukakuta akafanya ishara yoyote ambayo inakuwa haiko sawa, kama amemdhalilisha, yes.
Mm. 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 Yeah, Inakuwa ni kama amemdhalilisha. Ndio.
Au unaweza ukakuta saa nyingine wahudumu katika shughuli hizi za kimichezo, tuseme kuna event ya michezo labda Amani au sehemu nyingine tofauti, unakuta kuna wahudumu wa kike ambao wanahudumia wageni mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa saa nyingine wale wanaohudumiwa nao huwa wanawakwaza, wanawadhalilisha wale wahudumu kwa njia moja au nyingine, inategemea na wakati gani yupo nao.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Au nyingine.
Lakini pia kuna kuwadhalilisha kwa kuambia, kama nilivyokuambia, maneno.
Yes, maneno.
Anaweza akamwambia neno baya mbele za watu, lile neno akajisikia kama amedhalilishwa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna njia nyingi za kudhalilishwa. Nyingine hizo kuu ambazo tunazijua kidogo zinakuwa ngumu kutokea public, kwa sababu inajulikana wazi kwamba inaweza ikachukuliwa hatua yoyote.
Mm.
Kwa hiyo kuna kama uoga fulani ambao unatusaidia pia one way another kwamba kisifanyike kitendo hadharani, kwa sababu hatua yake naona baada ya Mheshimiwa Rais tunashukuru, lakini na wizara husika baada ya kulisimamia kidete hili jambo na kuwa linachukuliwa hatua za haraka tofauti na zamani tulikotoka.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa wana hesitate kufanya kile kitendo direct, kwa sababu once watakapofanya kile kitendo na hatua pia inachukuliwa haraka.
Zinachukuliwa.
Kwa hiyo pia kidogo imesaidia kurudisha nyuma zile hatua ambazo zitachukuliwa kwa yule mtu ambaye atafanya kitendo kile cha udhalilishaji.
Kwa hiyo yani mnawaelimisha vipi wanariadha wenu ambao wanaofanya vitu, wana michezo?
Wana michezo.
Wana michezo.
Mara nyingi sisi tumekuwa tuna njia nyingi za kutoa elimu kuhusu masuala haya.
Mm.
Tumekuwa tunatoa elimu kwa ndani katika taasisi yetu kwa viongozi ambao wapo, lakini pia tumekuwa tunatoa kwa washirika au wadau mbalimbali, na unaweza kuona hata zikionyeshwa mechi zetu, mara nyingi tumekuwa tunabandika kabisa mabango ya kwamba epuka udhalilishaji, udhalilishaji ni kitu ambacho hakikubaliki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunafikisha message kwa njia tofauti, lakini mara nyingi pia tukifanya matukio yetu mbalimbali, basi kauli mbiu yetu moja ni kwamba tuhakikishe mtu aweze kujieleza, aweze kuripoti kitendo ambacho anahisi hakiko sawa, ili kuweza kuepusha kuruhusu haya matukio ya udhalilishaji.
Kwa njia tofauti tofauti. Mm. Mm. Ah.
Yeah.
Na je, katika upande wa jamii na wao pia wanashiriki vipi katika masuala haya ya michezo na katika kuwaelimisha na katika kuathirika nako pia inawaathiri vipi kwa ujumla?
Okay. Unapozungumzia jamii ndio kama nilivyosema, jamii ni ina upana wake.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwa nafasi tulionayo, kwa pale ambapo tunafikia, tumekuwa tukijaribu kuwapa elimu mbalimbali kwa njia tofauti, aidha njia ya mazungumzo ya mdomo au njia ya vipeperushi ama njia saa nyingine ya kuandaa segment tofauti za kuweza kulizungumzia swala hili la udhalilishaji kwa aina yake.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Jamii inaathirika mara nyingi kwa sababu si kitu ambacho kinapendeza.
Kweli.
Kwa hiyo uathirikaji wa jamii saa nyingine unakuwa ni direct au indirect, inategemea.
Mm.
Kwa mfano, aliyefanyiwa kitendo kile labda ni mtoto wa kike au ni mwanamke, pengine yule mwanamke ana mahusiano yake.
Mm. Mm. Ndio.
Once kinapotokea kitu kama kile cha udhalilishaji, mara nyingine anapata bahati ya kuaminika na mwenza wake kwamba kweli hichi kitendo kilitokea by coincidence, lakini mara nyingine inakuwa ngumu kuamini kwa sababu inaonekana kama pengine kulikuwa kuna mahusiano ambayo yapo kati ya wale watu waliofanyiana kile kitendo.
Mm. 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 Mm.
Lakini kiupande mwingine jamii pia unaweza ukakuta wanaofanyiwa hivi ni watoto kama nilivyosema, na watoto wana future yao. Kwa hiyo once unapofanya vile unakuwa umemharibu yule mtoto kisaikolojia. Kwa unapomharibu unampa wakati mgumu katika makuzi yake. Kwa hiyo anamharibu psychologically, lakini pia anamharibu in future, kwa sababu baadaye kile kitu kinakuwa kimeishi katika jamii. Kwa hiyo huko mbele kinakuja kinaweza kaja katumika vibaya against na yule mtoto ambaye atafanyiwa kile kitendo. Kwa hiyo kuna athari nyingi ambazo zinapatikana, lakini hizo nahisi ndo kubwa zaidi.
Zinapatikana kubwa zaidi.
Yeah.
Na je, kama niulize, yani kwa maoni yako mwenyewe, je, unafikiria hili jambo kwa kupitia michezo tayari lina mikakati mizuri ambayo imewekwa au iongezwe au iko, wewe unaonaje katika nani maoni yako?
Nahisi tatizo kubwa au marekebisho kwa maoni yangu mimi ya kufanyika yako sehemu moja. Kesi hizi mara nyingi zimekuwa zinasolviwa kinyumbani na hili jambo ni baya sana. Unajua, kunapotokea kitendo hichi kuna mazoea ya kwamba familia mara nyingi huwa zina intervene, zinataka zizungumze lile swala kifamilia. Sasa mara nyingi hawa watu huwa hawajirekebishi, kwa sababu swala unapolizungumza kifamilia, maana yake umempa guts ya yule aliyefanya lile kosa kuamini kwamba hata mara nyingine akilifanya litazungumzwa tena kifamilia.
Mtendaji.
Kwa hiyo mimi nahisi hatua za haraka zichukuliwe, kusipewe nafasi ya watu kama hawa wanaofanya vitendo kama hivi ya kuwapa gap ya kukaa as a family kuweza kudiscuss. Mimi nahisi linapotokea hili tendo, basi serikali au wizara husika au taasisi husika, foundation hii ambayo tuko nayo isaidie sana ikiwezekana, kwa sababu mara nyingine kesi hizi zinaisha pia kwa yule aliyetendewa hichi kitendo kukosa support.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, unamkuta yule aliyefanya kile kitendo financially labda yuko vizuri, kuna masuala ya rushwa ndani yake, unakuta labda ile kesi inapelekeshwa pelekeshwa, inaishia njiani, au anamrubuni yule ambaye amefanyiwa kile kitendo kuweza kupata chochote ili aweze kumaliza ile kesi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani sehemu kubwa ya kuisaidia ni kuhakikisha yule anayefanyiwa hichi kitendo anapata backup kubwa, ili hata kama atapata vitisho au watataka kumrubuni, iwe yule aliyefanya kile kitendo achukuliwe hatua za haraka, ili iwe mifano kwa jamii au kwa watu wengine ambao wana tabia kama hizo.
Na je, kwenu nyinyi kwenye masuala ya michezo mmeziweka hiyo mikakati iko wazi na inafuatwa ama ni?
Ya, kwa mujibu wa utaratibu, kanuni au katiba yetu sisi, yapo hayo masuala yamezungumzwa, na sisi tumekwenda deep zaidi, kwa sababu sisi hatujaangalia tu udhalilishaji huo unaozungumzwa. Sisi tumeangalia violence ya aina tofauti yoyote ambayo itakuwa hii inamkwaza mtu, basi ipo miongozo ambayo ina apply katika kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye atahusishwa na vitendo kama hivyo. Manake sisi hatusubiri lazima tupate ushahidi wa moja kwa moja.
Ndio.
Tukiletewa malalamiko tu kwamba kuna ishara au kuna viashiria vya mtu wetu labda ambaye yupo katika taasisi yetu kuhusishwa na hilo swala, basi kuna utaratibu wa kumsimamisha kwanza kwa ajili ya uchunguzi.
Na je, kama labda ungetupa mifano kadhaa, tusitaje majina maanake sitakuwa sio vizuri.
Yeah.
Tuko katika kupinga udhalilishaji na tukitaja majina kwa maneno tutakuwa tunafanya tofauti yake.
Ndiyo. Yeah.
Je, kama kuna stories zozote ambazo zimefanyika, kwa labda ukatupa mbili tatu hivi tukajua?
Yeah, of course zipo stories zimetokea. Tumeletewa malalamiko mengi tofauti ya mengine viongozi na viongozi wenyewe, lakini pia mengine ni viongozi na watu wa nje wahudumu. Labda unakuta kiongozi kamfanyia kitendo cha udhalilishaji mhudumu wa sehemu fulani. Tunawachukulia hatua, wapo tumeshachukulia hatua, tumewafungia wapo, na wengine tumewapeleka mbali zaidi, wanaendelea kufanyia uchunguzi na vyombo husika vya hayo masuala.
Ndio.
Kwa hiyo zipo kesi, ingawa zimepungua, sio nyingi sana, lakini zipo kesi 2, 3, 4, 5 tunaweza kuzipata ya.
Sio kama nani ambazo na ni kama nikiuliza tu katika michezo, mimi ni mwanamke utasema una nani unapendelea wanawake wenzako.
Yeah. Sure.
Ningependa kujua mnawapa chance gani wanamichezo wa kike kuwainua katika michezo kama hii na pia na michezo mbalimbali, na pia mnawalinda vipi ili mambo haya ya
Yeah. Ya udhalilishaji, yeah.
udhalilishaji ya kijinsia isiwatokee?
Asante sana. Sisi kwanza tumepiga hatua kubwa sana. Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar tuna timu za wanawake Tuna timu za taifa za wanawake under 15, under 18, na last time tumeshiriki katika mashindano makubwa ya CECAFA.
Ndio. Mm. Mm.
Pia tuna timu, tuna vilabu vya wanawake.
Mm.
Kwa hiyo tumevipa vipaumbele, tumewapa vipaumbele sana wanawake kwa sababu tunazo clubs za wanawake ambazo tunazisimamia na zinashiriki kabisa, zina ligi yao, ligi kuu ya Zanzibar pia zimo ambazo bado tuna struggle. Bahati nzuri wewe ni mwanamke, tukimaliza hapa nje ya kamera tutakufuata uweze kusupport hiyo ligi ya wanawake kwa sababu wadhamini ni wachache.
Mm.
Ni moja kati ya kuwapa support ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawasupport kwa njia kubwa, lakini kudhibiti au kuzuia wasikutwe na mambo kama haya, tunajitahidi kwanza kuwapa elimu, kwa sababu tunao viongozi wa kike ambao wengine ni makocha, wengine ni team managers ambao wamekuwa wanakaa nao mara nyingi kuwanasihi, kuwafundisha jamii inataka vipi, lakini pia kuwafundisha kwamba kucheza mpira au kushiriki michezo haiwatoi wao kwenye ile nature yao ya kwamba wao ni wanawake.
Ndio. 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 Mm. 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 Wanawake. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tunakaa nao na sisi mara nyingi tunasikiliza changamoto zao walizonazo, wanakutana na changamoto gani, lakini tunashukuru so far kama ni kesi basi ni chache mno zilizowahi kujitokeza ambazo sio kubwa, ni ndogo sana za udhalilishaji wao, kwa sababu wanajitambua na tumekuwa tukishirikiana nao katika masuala tofauti, na tumeweka milango yetu wazi kwamba wakifikwa na jambo lolote kusiwe na procedure kubwa za kuleta malalamiko, manake kuwe direct wanaweza kutufikishia ili kuepusha lisije likawa lile jambo kubwa zaidi.
Mm. Sio kubwa. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunawasupport sana na tumewapa nafasi nyingi sana.
Ndio.
Umeona hata mara hii katika award yetu ya ZFF Awards, tumetoa wachezaji bora wanawake, tumewapa zawadi pia.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuleta ule usawa kidogo, uwiano baina ya wanawake na wanaume katika kushiriki shughuli hizi za michezo, especially mpira wa miguu.
Na unaona katika jambo yani culture ina play role gani katika masuala haya na hususan katika kumuinua mwanamke na mambo haya? Na pia nikiachia kwa hapo kwenye culture, wewe kama wewe uko na maoni gani kwa wana sports wengine wote duniani na watu kwa jumla, jamii kwa jumla, kuhusu mambo haya ya udhalilishaji?
Yeah. Kwanza when we talk about culture, culture nahisi ni ina uwanja mpana sana.
Mm. Mm.
Ni elimu kubwa sana. Ukizungumzia utamaduni, unajua sababu kubwa sana inayosababisha pia watu wengi washinde kuwaamini watoto wao wa kike ni hicho tunachokizungumza culture, kwamba once mtoto anapojihusisha na masuala ya michezo, wengi wanatoka katika ule utamaduni wetu ambao tuko nao.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinafanya wazazi wengi washindwe kuwaruhusu watoto wao kushiriki katika michezo mbalimbali.
Mm. Na tatizo ni nini zaidi, ni mavazi au tu ni kwamba mwanamke hapaswi kufanya?
Mavazi, tabia, wengine wanabadilika. Once mtu anapokuwa anacheza mpira, anataka na yeye aanze kuvaa suruali kama mwanaume chini ya, unafahamu.
Mm.
La wewe unakuta saa nyingine mazungumzo, haircuts zinakuwa zinabadilika tena.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingine vitu kama hivyo vimekuwa vinawatia hofu wazazi, kwa sababu tayari kunakuwa kuna mabadiliko ambayo yanasababishwa na kuingia katika yale mambo.
Ndio.
Lakini mara nyingine watoto sasa hivi kidogo ndio inakwambia tunawapa elimu na wazazi wanaanza kuelewa kwamba wengine wanaanza kuishi katika zile zile tamaduni zetu na wana participate katika michezo tofauti.
Mm.
Lakini ukizungumzia kwamba ushauri wa kuwapa, of course mimi napenda kushauri kwamba tuwape nafasi wanawake, kwa sababu dunia imebadilika.
Ndio.
Dunia imebadilika na wanawake tumeona wakiwa wanafanya vizuri sana katika uongozi. Tumeona serikali yetu hii ambayo tuko nayo, mara viongozi wengi wanaofanya vizuri, to be honest, ni wanawake.
Mm. Ndio.
Wamekuwa loyal, waaminifu, wanafanya mambo makubwa zaidi.
Mm. Ndio.
Sisemi zaidi ya wanaume of course, lakini pengine kuna uwiano, na mara nyingi wanawake wamekuwa ni waadilifu.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi na support watu waendelee, elimu itolewe zaidi kwa wanawake, wanawake waendelee kusoma, lakini waendelee kuwa na confidence, kwa sababu mimi na imani hata katika hili swala ambalo tunalijadili la udhalilishaji, kama wanawake watapewa confidence, na confidence inatokana na mambo mawili tu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwanza ni elimu, maanake elimu tunazungumzia in general, kuanzia nyumbani, shule, vyuo kama watabahatika kufika, lakini katika dini pia Lakini pili ni mazingira ya kuishi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Ndio.
Wakipewa mazingira ya kujieleza, mazingira ya kushirikishwa katika mambo tofauti, na imani confidence itajengeka.
Ndio.
Once confidence itakapojengeka, Wanawake wengi, kwa sababu hata katika ndoa wapo watu ambao wanadhalilishwa, lakini hawawezi kusema kwa sababu ya kuhofia labda wakisema wataachika, watachukiwa na familia au wata struggle katika maisha yao.
Kusema. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nahisi bado tuna njia, tuna safari ndefu ya kuendelea kutoa elimu kubwa katika jamii ili kuwarudisha watu katika imani zetu, kwa dini au kwa utamaduni, kwamba mwanamke ana nafasi gani, mwanamke asiwe mtumwa, mwanamke asiwe mtu wa just kukaa akaburuzwa, manake akaendeshwa, akaonewa.
Mm. Ndio. Mm. Utamaduni wetu. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana ya kuandaa platform mbalimbali za kutoa elimu katika jamii, umuhimu wa mwanamke na uwezo wake alionao.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Aliokuwa nao. Asante sana, nashukuru sana kwa ujio wako hapa siku ya leo na kutuongelesha kuhusu masuala ya kijinsia, kupinga udhalilishaji wa kijinsia katika upande wa sport, wa michezo.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah. Ndio.
Na kuishia hapa kwa siku ya leo, kama kawaida yetu sisi Asma Mwinyi Foundation tunasema ukatili sasa basi.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.